Shetani hujigeuza na kuwa malaika wa mwanga.
2:11.
Mhm.
Si bado.
Wakorintho.
Ni 11 ama
Ama ni 11:14. Ndio hiyo. Wakorintho wa pili 11:14.
Safi.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si ajabu shetani mwenyewe. Safi. Wacha niwapatie kisa. Kikubali utachezesha mtasikia. Sasa huyo mtoto akatokea babake akamwambia, unajua, akamwambia kuko hivi, babangu we, mimi aliyeniua ni hivi na hivi na hivi. Mimi siku kwanza kilikuwa kimesemekana amekufa kwa maji, lakini wakasema huyo kama amekufa kwa maji. Akawa anasumbua wazazi sana. Yaani kwa lugha rahisi, shetani alikuwa anasumbua wazazi. Mbaya zaidi, walienda wakatoa mwili kwenye walikuwa wamezika. Sikiza vile shetani anacheza shere. Wakaenda wakatoa mwili kwenye walikuwa wamezika na wakapeleka kwenye mtoto alikuwa anaambia anastahili kushikwa kuzikwa. Baada ya kuzika pale ndio mambo yakaisha. Yaani ina maana siku hizi mahali penye kumefikia watu tunaamini wafu sana kuliko wenye wako nini? Kuliko watu wenye wako hai. Mwingine aligoma kwenda na gari. Yaani aligoma kabisa kabisa kabisa. Yaani shetani alifanya mambo yake ya kutosha na watu kweli wakasema, ah, huyu amekataa kwenda kuzikwa. Ndio kweli sio? Kwa kusema kweli. Hiyo ni mambo ambayo shetani anajigeuza kwa watu wengi. Na ambapo ili fundisho ambalo la hali ya wafu wengi hawajalielewa. Shetani huwa anajigeuza tu pole pole na watu hawajui. Unasoma Biblia lakini huielewi. Ndio wengi tulivyo. Ukiambiwa nini hutaki kusikia. Kama kazini, nina ndugu yangu hapo bado naendelea kumpeleka tu pole pole. Aliniambia unajua nini James? Nikamwambia vipi ndugu yangu, sema tu. Kuna jamaa mmoja alikuwa amekufa baada ya siku 3 akafufuka. Nikamwambia ah, huyo hakuwa amekufa. Huyo maybe njaa ikamlemea ama akafaint. Nikamwambia kiuhalisia, unajua mwanadamu anakaa siku ngapi ndiye afe akiwa njaa? Akaniambia siku. Nikamwambia mwanadamu kamili anakaa siku ngapi? 7. Ndio njaa ifanye nini? Umbebe. Kama una nguvu, kama una nguvu siku 5 na kwenda mbele, njaa inakubeba. Akaniambia hapana. Hata madaktari walikuja wakahakikisha wakasema amekufa, lakini alifufuka. Nikamwambia la sivyo. Biblia inasema hivi na hivi na hivi. Na kweli nilimsomea, lakini andiko nililomsomea bado alinipinga. Nikamwambia ndugu yangu, si kupenda kwako. Haujaingia deep kimaandiko ujue nini naongea. Akaniambia hapana. Lakini sasa nilidungwa mpaka zile mashindano za wafu. Siku hizi haongei. Nikamwambia mashindano ndio imeleta hiyo mashindano yote, sio kitu kingine. Sio mashindano zenye alidungwa akiwa pale ile hali yake yenye sijui ni kufaint. Maana Biblia iko wazi, ashukaye kuzimu hata fanya nini? Hata rudi tena. Yaani ukishazikwa tu pale, wewe yako tumesahau. Tungojee kengele Yesu akirudi. Kama ulikufa katika mkono wa kiume safi, mbingu unaiona. Lakini kama ulikufa upande wa kushoto hivi mambo ya dunia, mbingu ioni. Wacha tusome maandiko. Zaburi 49 verse 11.
Mtu azime Bluetooth ndio hiyo icheze.
Eh.
Kama unajua kufungua Bluetooth,
Smart TV kwenye kuna Smart TV na kamobi. Kamoteki kafungue.
kama Bluetooth imefungua ufunge ndio hizo zicheze.
Zaburi 49 verse 11.
Zaburi
49 mstari wa 11.
inasema hivi 49:11, makaburi ni nyumba zao hata milele, hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi,
Safi. Naam. Makaburi hata nini? Ehe. Ina maana pale ni vizazi hata leo hii tunaambiwa wanakuja kwetu, si ni kweli?
hata vizazi. Ndiyo.
Wanajitokeza mfumo wa malaika. Na ni ukweli ukisikiza tu hizo visa. Niliwapatia kisa hapa Ukambani. Kuna msichana fulani aliuawa na ajali. Kumbe alikuwa ametolewa sadaka Kifrimason. Baada anazikwa akapaza sauti akiwa kwa kaburi, jamani, hiyo ni kazi ya shetani. Mimi siamini hali ya wafu namba moja. Hiyo ni kazi ya shetani. Akasema jamani, fulani na fulani ndiye ameniua.
Ameniua.
Ndiye ameniua. Fulani bin fulani ndiye ameniua ili apate nini? Ili apate mali. Na watu walikaa tu wakiamini, jamani, fulani na fulani ndio waliua mtu fulani na mtu fulani.
Manake siku zote shetani hujenga chuki.
Akitaka kuzikwa kule alikozaliwa babake mzazi.
Na baadhi ya watu katika kaunti ya
Kidogo. Pause. Haya. Huyo msichana aliwaambia ni fulani bin fulani ameniua. Akishushwa kwa kaburi tu pale chini. Kwanza unajua kuna watu walitoka mbio. Kuna watu walitoka mbio, iweje maiti anaongea? Na ni ukweli walipofuatilia, wengine wakasema ndio kauawa, wengine wakasema ni ajali. Maana siku zote majibu yanakuanga mawili, hayakuangi moja. Majibu ni mawili. Kuna la kweli na kuna la uongo. Walipofuatilia sana wakapata kwa huyo msichana alikufa kwa ajali. Kilichoingiza tu pale ni shetani. Maana shetani namba moja hakuangi na pendo. Shetani namba moja ni mwongo. Hana kweli. Wacha tusikize video. Hii ni yenye nimewaambia. Ndume ilifufuliwa ikaenda kuzikwa kwingine. Nataka tusikize.
Weka hivi waone.
Hiyo inaenda pale, so sauti. Projector siku tutakuwa nazo tunaona mambo mengi. Watu wa YouTube mtaniwia radhi.
Na baadhi ya watu katika kaunti ya Kakamega au kaunti ya Bungoma kumradhi, baada ya wenyeji wa kijiji kimoja kufika mahakamani na kupata idhini ya kufukua mwili wa mmoja wao. Walidai kwamba amekuwa
Kwanza walienda wapi? Mahakamani. Na maana mahakamani ikikataa huyo mfu bado angefanya nini? Angesumbua. Kwa lugha rahisi hata shetani anapelekwa mahakamani.
akiwasumbua kwenye ndoto. Inadaiwa kwamba amekuwa akiomba kuzikwa mahala pengine. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, shughuli ya kufukua mwili huo imezua hali ya taharuki katika kijiji hicho.
Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Kiloba katika kaunti ya Bungoma baada ya mwili wa Derrick Wafula, kijana aliyefariki akiwa na umri wa miaka 13, hatimaye kufukuliwa.
Hii ni kufukua, wanafukua mfu.
Hii ni baada ya agizo la mahakama moja hapa Bungoma kuwa mwili wa kijana huyo ufukuliwe na kuzikwa upya kuambatana na tamaduni za jamii hiyo.
Wamekuwa wakisumbuana na huyu mtoto, kumbe na sisi sasa, kulingana na vile tulikuwa tunaelewa, tukajua ya kwamba ni hao watu ni kama ndio waliua huyu mtoto ndio. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anawasumbua.
Inadaiwa familia hiyo ilifika mahakamani baada ya marehemu.
Wacha itoshe, najua nyinyi wasikivu wazuri sana. Hebu nisome Marko 7:7 mpaka 8.
Marko 7,
Mpaka 8. Kuna jina natafuta hapo hivyo ambalo limetajwa hapo hivyo. Traditional, tamaduni.
Marko 7:7
Naam.
inasema hivi:
Twende.
nao waniabudu bure,
Nao waniabudu bure. Teremka 8 kwenye point direct, kwenye point direct, twende kwenye point.
ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Twende. Twende.
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Twende. Yaani hapo ukisoma kwa Kizungu inasema ni tradition.
Ndiyo
Hilo ndio jina nilikuwa natafuta. Ina maana hao walifuata tradition. Hawakufuata chenye Biblia ilisema. They follow what we call tradition. Wacha tusikize ya pili. Huyu naye aligoma kuenda kabisa. Mpaka wakati waligeuza kichwa, miguu sijui kaangalia wapi, ndio gari kakubali kuenda. Shetani hana mchezo.
Hawa ndio wenyeji wa kijiji cha Kochogo eneo la Ahero kaunti ya Kisumu waliojitokeza kushuhudia kwa macho tukio hili lisilo la kawaida. Maiti aliyekuwa akisafirishwa anadaiwa kukataa katakata kuendelea na safari.
Hiyo ni maiti.
Inadaiwa jamaa za mwenda zake walikuwa wakiisafirisha maiti kutoka chumba cha maiti katika hospitali ya Kenyatta hapa Nairobi kuelekea Butere, kaunti ya Kakamega kwa mazishi. Matatizo yakaanza walipofika mjini Kericho.
Kabla hatujafika Kericho, njiani kusikiza macho yangu, na nikaona hiyo gari inaenda imeenda inaingia kwa.
Tayarisho Mwanzo 3:4. Haya, hapo kusikiza video zaidi inasema kuwa waligeuza kichwa, miguu yani, sijui ni kichwa kikaangalia Nairobi, sijui miguu ikaangalia wapi, ndio gari ikaenda.
Yaani raundi hii tunampa shetani utukufu, tunamwacha nani? Tunamwacha Mungu. Soma Mwanzo 3:4. Msomaji
Mwanzo 3:4 inasema, nyoka akamwambia mwanamke,
inasema aje? Safi. Nyoka akamwambia mwanamke, kwa mlivyo kutaka kujua nyoka nani, soma Ufunuo 12:9. Ehe.
hakika hamtakufa, hamtakufa,
Hakika. Sasa labda nikuulize swali. Hakika hamtafanya nini?
hamtakufa.
Mungu alisema aje? Mwanzo 2.
2:17.
Twende.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Twende. Twende. Hakika na shetani alisema hakika hauta.
Utakufa, hautakufa.
Ndio maana tunachezangwa shere na maiti. Ni shetani anajitokeza kwa mfumo wa huyo mtu sawa sawa. Na shetani ni mjanja. Anaweza kuja kwambia, jamani, mlikuwa umezika mtu tuseme miaka 3 hivi, anakuja kwambia unajua ni hivi na hivi. Fulani hivi ni fulani, ndio huyu, ni hivi na hivi na hivi. Kuna kitu alikuwa amesahau mahali fulani. Na ukienda hakika utakipata. Kama hujazama kimaandiko utasema a ni kweli, ni kweli. Wafu wanafanya nini? Wanaongea. Yaani kwa lugha rahisi, Mungu ambaye alisema wafu hawajui neno lolote, umemweka kando. Unajua siku hizi tunaweka Mungu kando. Kama mhubiri mmoja ametrend sana kwa mitandao, anasema kuwa Biblia, na anakiri kabisa, anasema kuna mjinga mmoja aliingia humu ndani. Mjinga. Nitairusha YouTube kwenye mtafuatilia mtaiona. Na anasema kuwa amri 10. Moja ni ushenzi. Pili ni laana. Tatu zinaua. Vinaitata tu jina kuua, nikasema hata shetani mwenyewe amri 10 alisema ni nguu, ndiye akaleta furugu akashushwa chini. Nne, yani amri, yani alitaja maneno mazito mazito, mengine hata siwezi weza kuyataja. Hiyo nimeipost kwa my YouTube account, mtafuatilia tu mtaona. Huyo mhubiri mke wake anasema neema hata kwa mashoga. Wameikataa kweli. Na nashukuru sana, alijidhihirisha kwa washirika wake. Akawaambia mimi ni Freemason. Huyo ni mhubiri. Na umesimama mbarani vile nimesimama hivi na ni sermon, ninakwambia mimi ni Freemason na bado unanisikiza. Wewe mwenye uko na akili timamu, chenye nimefunza utasikia kweli? Tuwe tu wa kweli. Na hili nitalirudia, sikosi kuliongea kila nikisimama. Sio kila mhubiri anayehubiri ni mhubiri mkweli. Hilo mliweka akili. Na sio kila msabato ambao wanaweka makrusedi pale nje ni wasabato wa kweli. Hiyo mliweke kwa akili kabisa. Watafunza ukweli na uongo. Na niliwahi waambia hivi, shetani hakuji na uongo full force. No. Atakuja na ukweli, anafika mahali anatuonyesha ka uongo. Na mbaya zaidi, huo uongo ndio huo tunakunywa zaidi kuliko kweli. Hapo kwa uongo anakapigia laini, tena anateremka anadondosha nini? Kwa ukweli. Sasa kwenda chini ni uongo mtupu. Anatoa wakati tu umempatia sikio tu hivi. Anaweza kupromosha uongo. Maana anajua akikuwahi tu vile pale amekuwahi. Huo ndio kweli. Mimi ni mchunguzi sana wa wahubiri. Nachunguza through tu mitandao. Hasa wahubiri wa Kisabato wengi siku hizi wamepotea. Wengi, wengi, wengi. 90% ya wahubiri wa Sabato hawapo, wamepotea. Hawafunzi chenye walipewa. Wameingia kwa mambo yao yasio. Hata hali ya wafu siku hizi hawafunzi. Afya ndio imezikwa, ikasikika na ikasikika kweli na ikasaulika.
Family life.
Imepigwa kabisa simiti, kaburi limepigwa simenti kabisa. Ndio hiyo, huo ndio kweli. Hata nyinyi ni mashahidi. Siku hizi ni family life. Na mbaya zaidi, wako na wanawake mpaka wachungaji. Ndio, kuna mmoja amefuma sana, namuona. Anakuanga ni SDA gani hiyo? Naomba mnikumbushe jamani.
Kuna mwanamke anafanyanga family life sana, jina limeenda.
Makori, Makori Elizabeth.
Exactly, ndio Elizabeth Makori. Ni mchungaji. Elizabeth Makori. Namtaja direct, unajua maybe wataangalia ni sawa, mimi sina wasiwasi. Huo ndio ukweli. Maana kweli ambayo walipewa, hawaifuati. Sikiza, wameamua kufuata njia zao. Yaani kwa lugha rahisi, mapokeo. Naelekea kumaliza na nataka nimalize deni langu ambalo niliwaahidi. Niliwaahidi hivi. Katika hiki kitabu kimehalalisha ushoga. Hapa ndio naendelea kufanya utafiti. Maana wakati nilisoma hapa ilinirudisha hapa hivi. Wacha tusome ya mwisho ndio twende nimalizie. Na usome vizuri sana. Tunaanzia pale juu. Soma tu hapo juu. Hiyo title. Tumefunga chapter hali ya wafu. Wacha nimalize deni. Twende.
Ni Katekisimu ya Kanisa Katoliki
Naam.
yenyewe imeandikwa kwa wino. Ukurasa wa 516.
Twende.
Usafi wa moyo
Usafi wa moyo
na shauku ya
ya jinsia.
jinsia ya aina moja.
Eti
Jinsia ya aina moja.
wamesema ni
Safi.
Usafi wa moyo.
Warumi 1.
Yaani kwa brackets homosexuality.
Warumi 1. Ndio hicho. Huo ndio utamu wa kusoma.
Tayari wageni.
Yaani usafi.
Usafi wa moyo.
Unashangaa ndugu zangu bana. Babeli msimuone hivi. Ameleta mafundisho ambayo yasio. Yaani nasema usafi.
Yaani ushoga ni usafi.
Warumi 1
26.
inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
Twende. Hapo amesema ni usafi
Usafi.
usafi,
na Mungu anasema ni ai.
aibu.
Sasa swali utafuata nani ndio swali? Ehe, endelea.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili.
Teremka pale chini 27.
Wanaume nao vivyo hivyo
Ehe.
waliaacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Ehe. Haya sasa soma hiyo katekisimu sasa hapo uteremke chini pole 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 pole. Unajua hapa anapiga chenga, anachekechua, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Haya tuendelee. Hiyo katekisimu.
Inasema usafi wa moyo na shauku ya jinsia ya aina moja, homosexuality.
Teremka hapo chini hiyo. Hiyo chini kabisa paragrafu ya mwisho.
Inasema
Naam.
watu wa shauku ya jinsia moja wanaitwa kuwa na usafi wa
Ehe. Usafi wa nini?
moyo,
Kumbuka ni shetani ananena hapo ndani. Ehe, twende.
yaani wanaitwa hivyo kwa fadhila za kujitawala zinazowafundisha uhuru wa ndani, na mara nyingine kwa kushikizwa na urafiki usiojitafuta, kwa sala na neema ya sakramenti.
Ehe. Kujitawala, twende. Uhuru wa twende. Eti kwa sala na
Na neema ya sakramenti.
hivi Sodoma na Gomora sala zao zilisikika kweli?
Hapana.
Nakwambia kama kuna mtu anakuanga anachukia maishani, yaani naona mpaka mimi siupembelezani. Na ndio maana nikaamua ninunue vitabu nisome. Ehe, tuendelee.
Wanaweza na wanatakiwa pole pole, wanatakiwa pole pole
Ati kwa lugha rahisi sheria inaingishwa pole pole pole.
pole pole na kwa uthabiti kukaribia ukamilifu wa Kikristo.
Ehe, tuendelee. Yaani kwa lugha rahisi shoga atakuwa shoga pole pole, lakini mbingu atafanya nini? Ataiona. Tuendelee.
Idadi ya wanaume na wanawake
Idadi ya wanaume na wanawake,
waliozama katika maelekeo ya shauku ya kijinsia ya aina ile ile,
ehe, yani aina moja. Ehe.
siyo ya kupuuzia.
Eti si ya twende.
Hawayachangi maelekeo, hawayachagui maelekeo haya Na kwa walio wengi ni swala la kujaribu
Tuende, eti ni swala la kufanya nini? Lakini wana usafi wa nini?
moyo.
Mweke kwa akili. Usafi. Ina maana ushoga ni usafi. Ni usafi.
Usafi.
Tuendelee. Uhusiano wao
Uhusiano nao wanapaswa kuwa na heshima,
eti namba 1, Twende.
heshima, huruma na uangalifu.
Huruma. Hivi niwaulize swali, Sodoma na Gomora walikuwa na huruma kweli?
Hapana.
Hakuna huruma hapo. Tuendelee.
Na uangalifu.
Na uangalifu.
Kila ishara ya ubaguzi,
Kila ishara ya ubaguzi. Boss kidogo. Juzi Pope Francis amesema nini?
Watoto wa Mungu.
Na wasifanye nini? Wasi alinukuu hapo, si mjinga. He knows what he's talking. Tuendelee.
kila ishara ya ubaguzi
Kila ishara ya ubaguzi
usio wa haki iepukwe, iepukwe.
eti fanya nini? Hivi Biblia inatuambia tusifungiwe lile pamoja na wasioamini.
Ndio.
Eti sasa hivi nasimama na shoka kwa njiani. Eti habari yako. Yaani kwa lugha rahisi mimi James huo muda sina. Sina kabisa. Hata kukwambia Bwana Yesu asifiwe huo muda sina. Maanake wewe ndio umechagua kwenda wapi? Kuzimu. Mwenyewe ukiangalia. Alafu sasa wacha tusome hii nikimalizia. Nataka kusoma paragrafu ya mwisho. Hiyo ndio tamu zaidi. Na hii ni Biblia yao hii. Soma tu ile ya mwisho hii. Soma ile ya mwisho kwa Kizungu.
Inasema hii inaitwa The Catholic Answer Bible, page 1440.
Twende. Twende. Safi.
Same-sex union.
Same sex.
Union.
Rudia tena.
Same-sex union is thus contrary to the very nature of marriage.
Ehe. What?
Inasema same-sex union is thus contrary to the very nature of marriage.
Ehe. Twende. Ehe. Sasa tena wanaongea nini tena?
Wanapinga hapo.
What are they talking? Wanatuambia nini? Wapendwa, wacha niwaambie hivi. Ndio maana nikaanza na Isaya 24 mstari wa 4 na wangapi?
Dunia inazunguka.
Na watano. Hebu soma Isaya 24:19.
24:19
Ndio hiyo. 24:19 nikimalizia. Hatuko mchezo, kipindi chenye tunaishi sasa hivi. Wangapi wanajua ile mbio yenye inaitwa relays 4x4? Wangapi wanajua? Mimi nimewahi kimbia. Na nilikuwa mtaalamu kweli.
4x4.
4x4 ile yenye unapewa kijiti. Hapo ndio tuko sasa hivi.
Unapata.
Ukisubaa unafanya nini?
Unapita.
Ndio tuko sasa hivi. Ukisubaa tu hivi, mwingine ashachukua chance yako. Yaani kwa lugha rahisi nasema hivi, sijakwambia mwende kukimbia. Ukisubaa kusoma hii, habari. Ndugu anakuja na kupita na nena na unabaki tu pale pale. Soma Isaya 24:19.
inasema dunia kuvunjika inavunjika sana,
Naam. Tumeambiwa usafi wa usho. Tuendelee.
dunia kupasuka imepasuka sana,
Tena si tafadhali. Yaani imepasuka sana. Unajua ukisoma Biblia saa zingine ni vizuri ukifika mahali kwanza una pause. Hii sana maana yake ni nini? Ehe, tuendelee.
dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi.
Kutikisika. Kutikisika. Twende. Dunia inalewa kama
Mlevi.
eti mnatarajia unga ishuke ndugu zangu. Alafu mpaka sasa hivi mande umepanga maandamano. Haya, tuendelee.
Nayo inawayawaya kama machela, machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Na inawayawaya kama nini? Ehe. Mzigo wa dhambi zake utafanya nini?
utailemea.
Eti unalaliza ushoga bado unangoja mvua ifanye nini?
Inyeshe.
Wallahi utangoja sana. Ni sawa na kumpaka punda, unampaka unaamka tu unampaka punda alafu unamuita punda milia. Hiyo haiwezekani na hakuna siku itawahi wezekana. Mahali penye kipindi chenye tunaishi sasa hivi ni kipindi cha mjue Yesu ufaulu. Si Yesu jina, no. Yesu kwa tabia yake. Sishike amri zake ni ngapi?
10.
Si 9. No. Fuata mafundisho yaliyo kwa Biblia. Hakika nakwambia utafaulu.
Kwa kweli.
Hizi stori zingine ati sijui pauka pakawa, ati sijui kulienda kukawa, ati sijui tunaweza tukageuza Biblia. Kwanza mchungaji mwenye nimwambia amesema amri za Mungu ni ushenzi. Anasema kitabu kitakuja zaidi ya hiki.
Sasa sielewi ni kitabu kigani. Acha tukae tukingojea. Kabisa amesema kitakuja kitabu kingine ambacho sio hichi. Maana anasema hiki kimefungia watu wengi kufanya mambo yenye wanataka kufanya. Hawako huru. Yaani kwa lugha rahisi, kwenye tunaelekea, watu wanaelekea kutolewa kwa Mungu na kuwekwa utawala wa nani? Wa shetani. Huko ndio tunaelekea. Dunia ya leo hii, asilimia kubwa imemkataa Mungu. Asilimia ambayo imekubali Mungu ni asilimia ndogo sana. Na hii asilimia ndogo bado tunapata kuna uvuguvugu ndani. Ndio maana ukisoma 144, unajua sometimes kuna siku nimewahi soma hapo kwanza nikakaa nikapiga pause. Jamani, hata 200,000 hawafiki bwana. Vipi lakini? Watakuwa hai. Hata 200,000
Fika
hawafiki. Ni 140.
4000.
Wewe niambie, tunaenda wapi? Na hii dunia sasa hivi iko 8 point something billion. Juzi imekuwa 7. Ndio wakaleta corona, wafanye nini? Wapunguze. Sasa baada walipungua na wakaenda double juu, ikafika 8 point sijui what billion wanadamu ambao tunaishi sasa hivi. Ndio maana mnasikia magonjwa yanalipuka, magonjwa ambayo hayajulikani. Vifo tu vya ghafla, kwa wenye wamefuatilia, vifo ni vya ghafla ambavyo havijulikani ni vya nini. Ndio maana huyo jamaa huyo mwenye aliunda corona, Bill Gates, alikuja Kenya. Mimi chenye naweza tarajieni makubwa, si madogo. Unajua hawakuji wakati huo wanakulipua. Wanangoja kwanza mnakaa chini, shughuli zimerudi sawa, ndio wanafanya nini?
Wanalipua.
Ndio wanalipua. Kwa lugha rahisi tu hivi, gari iko safarini, tunakwenda mbele. Tupige magoti tupate maombi.